Na zipo mbinu za kivita ambazo zinatumiwa na mahasimu kwa ajili ya kumalizana. Kwa Kiingereza kuna moja inaitwa if you can't beat them, join them. Yaani kama hauwezi kumwangamiza adui yako kwa kumpiga, basi umwangamize kwa kuungana naye. Na hii ni hatari zaidi, kwa sababu ni adui ambaye atakuwa anacheka na wewe kwa sura, lakini anakuua kwa nafsi. Softly killing. Kwa unapata mashaka, huu karibu na muungano ambao kauleta kwa mara ya pili usije ukawa na madhara kwako. Sisemi yuko hivyo, I'm sorry, kuhisi pia ni vibaya, lakini natengeneza kinga na precaution ili kisije kikatokea chochote kibaya kwako. I'm still loving you. Sawa mame, na kuomba kuwa sana makini na rafiki yako kuanzia leo na milele.
Karibu. Karibu Pita. Karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Najisikia vibaya sana, yani mwili unaniuma, afu nimechemka, nasikia baridi.
Pole sana. Unajua nilipita mara moja hapa nikakumbuka kwamba kuna mgonjwa nilimwacha hapa, nikasema sio mbaya nipitie nikuangalie.
Nashukuru kwa kweli. Yaani siko poa.
Ese. Umeshajaribu kwenda walau hospitali kupata huduma?
Kwenda hospitali nimeshindwa, maana nilisema nilale kidogo, nikijisikia vizuri ndo nitoke niende hospitali, kwa sababu nguvu sina hata kidogo yani.
Lakini ni hatari sana. Unaumwa kiasi hicho alafu umekaa kuanzia asubuhi, mchana mpaka sasa hivi ni usiku. Umetumia dawa yoyote? Na umejaribu walau hata kula chakula chochote mfano?
Kwenye chakula toka asubuhi sijala. Nimejaribu kukoroga uji huo hapo lakini umenishinda. Tena afadhali nimekuona. Unisaidie ndugu yangu, samahani. Yaani samahani sana. Kama unaweza naomba kanichukulie chakula.
Basi acha. Acha tu, mimi nitakwenda kuchukua chakula kwa pesa yangu, haina shida.
Nitashukuru sana.
Haya.
Asante.
Aha, umeshindaje?
Safi.
Yameanza saa ngapi?
Yaani nimeshinda vizuri. Jioni tu nimeingia ndani nimesema nifanye fanye usafi. Nilipopata mafua. Basi ananipelekesha mpaka nahisi kichwa kinaniuma.
Pole sana.
Asante. Vipi umeshindaje huko?
Mimi nashukuru. Ubize tu kidogo majukumu, kazi kazi nyingi, lakini niko vizuri.
Mimi nimeshinda vizuri kama nilivyokuambia, jioni hii ndo mafua kama amenikamata. Isitoshe nimepata hasira yani mimi sijuage hata huyu Skora ananichukuliaje. Eti tumekaa hapa anaanza kunihadisia stori zake, eti huyo dada, mimi nilikuwa naomba unipe likizo, sijui kila Jumapili iwe ofu yangu, niwe natoka naenda sijui kutembea huko. Yaani ananiambia vitu vya kipumbavu, sijui ana boyfriend wake alikuwa naye huko kijijini, kwa hiyo kaja huko mjini nataka onane naye. Kweli? Basi amenichanganya nikajikuta nimepata hasira, nimemfumua, naona yuko jikoni huko anapika analia.
Umempiga. Unajua wiki iliyopita asubuhi nilisikia unamgombeza sana jikoni.
Na ukampiga marufuku kuhusu kuleta wanaume humu ndani. Ilikuwa safi sana. Leo naisikia hii kesi pia unamzuia kabisa kuhusu kutoka nje kwa ajili ya kukutana labda nao wanaume wake. Iko sawa kabisa. Lakini najaribu tu kujiuliza, unamtengenezea mazingira gani kisaikolojia wakati humu ndani kwenyewe anaishi na mwanaume? Hauoni kama utakuwa unamfungulia channel nyingine ya kuitazama zaidi kwa sababu zile ambazo anazitegemea zimeshafungwa? Najaribu tu kuwaza. Lakini sitaki kuhalalisha sana kuhusu yeye kutoka nje na kufuata wanaume. Lakini pia sio busara kuharamisha uhuru na nafasi yake ya mapumziko. Ikumbukwe wife, huu sisi tumemwajiri, hatujamnunua. Kwa kimsingi ana haki kama walivyokuwa waajiliwa wengine wa kupata nafasi ya mapumziko kila baada ya mapumziko ya wiki. Pengine kwa sababu anaishi nyumbani, anaweza akafanya majukumu yake and then jioni akafanya vitu vyake vingine. Ni kawaida kabisa. Kitu cha msingi ni sisi tu kumtengenezea sheria na utaratibu wetu kwamba ukitoka hapa kurudi ni siku saa fulani mwisho. Kwamba ukishatoka hapa, kama utaleta mimba zako, kama utaleta maradhi yako hapa kwetu sisi, biashara yetu itakuwa imeisha. Utarudi kwenu. Tumdhibiti kwa kutumia akili, lakini tusimdhibiti kwa kutumia nguvu. Kwa sababu kiumbe yeyote ambaye anatumia akili huwa hadhibitiwi kwa nguvu, ila anadhibitiwa na akili iliyokuwa timamu. Hii ndio njia nzuri. Kwa hiyo mpaka amekwambia hivyo, ina maana kuna namna ambavyo yeye anafikiria na kuna namna ambavyo hisia zake zinapelekesha. Hofu yangu sasa, tusije tukatumia nguvu kubwa sana kuzuia vinavyotaka kutoka mdomoni, mwisho wa siku tukajikuta tunazoa vile vinavyotokea njia nyingine. Kwa ni ushauri tu lakini.
Sweetheart, hayo ni mawazo yako. Lakini kwa mimi labda niwe nimesafiri au nimeondoka. Wewe sasa ukiamua kumruhusu, mruhusu. Yaani mimi siwezi nikaruhusu binti wa kazi awe anazurura huko nje, anaenda kwa wanaume, anarudi huko ananipikia chakula mimi nakula. Hivyo vitu siwezi. Wewe kama utaona iko sawa, it's okay. Mwachie.
Sawa boss.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea,
Ukakitia nguvu, ukakibariki kwa uwezo wako na nguvu zako Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, niko nakushukuru. Amen.
nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati.
Chakula hichi hapa, naomba ujitahidi ule sasa.
Au ni keki tu nitakula baadaye.
Hiki chakula nimekuletea, inatakiwa ule ushibe, upate nguvu.
Hivi unajua muda ule unakuja kweli njaa inaniuma na nilikuwa na hamu kweli, nilitoka nimekiona hiki chakula. Sijui hata najisikiaje, hamu yote imenikata.
Hebu jitahidi bwana ule chakula. Hivi unajua kwamba unaumwa? Sasa unapataje nguvu bila kula chakula? Jitahidi hivyo hivyo hata kama una appetite ya kula. Naomba ule. Yaani mimi hapa siwezi kuondoka bila kuhakikisha umekula hapa.
Yaani chakula nakiona kibaya.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sawa? Wewe unaumwa. Inabidi ule upate nguvu hata ya kunywa dawa. Kula vijiko kama vitatu hivi.
Inatosha.
Ongeza. Sasa hapo sawa. Sasa hicho ambacho kimebaki hicho, hakikisha unajitahidi unakula unakimaliza. Kula kidogo kidogo mpaka umalize. Unielewa? Alafu kuna dawa hapa nimekuletea. Hizi utakuwa unatumia. Kwa hiyo hizo zitakusaidia kupunguza joto la mwili na kupunguza maumivu ya mwili pia. Sawa, sasa mimi nisio mkaaji, naomba niende. Ila kama kuna dharura yoyote itakayokuwa imetokea, tafadhali naomba unipigie simu.
Mimi niseme asante. Yaani usingekuja sijui ingekuwaje. Kwa hiyo Mungu akujalie tu.
Haya, mimi naenda. Ubaki salama
Haya.
na Mungu akutie nguvu pia.
Haya.
Haya, asante.
Amani. Nashukuru sana, Mungu atakulipa mwana.
Amina.
Mdeme, hivi hujui muda wa kuchati kwamba huu ni muda upo nyumbani unatakiwa utulie na ndoa yako, unakaa uko busy unachati na wanawake zako? Hujui ni muda ambao unatakiwa ukae nyumbani utulie? Kama ungekuwa unaendelea kuchati, si ungechati huko umalizane nao huko nje? Ukija hapa unaweka heshima. Kwa nini unakuwa una heshima hivyo? Ulivyo na kiburi sasa. Yaani mimi naongea na wewe unaendelea kuchati. Sikia nikwambie Mdeme, usihisi labda mimi ninakuonea wivu. Yaani saizi hata nikukute una mwanamke hapo umelala naye kitandani hunishtui. Mi moyo wangu ushakufa muda mrefu sana. Ila kinachofanya niongee ni kwa sababu ninakujua Mdeme. Huna nguvu. Huna nguvu Mdeme. Maana wao wasichana huko watakuwa wakiniona wanasema jamani huyu dada mume wake hata hajiwezi. Unanitia aibu. Yaani vitu vingine ni bora vibaki tu humu chumbani basi. Lakini sio kuvitoa huko nje. Unatia aibu Mdeme.
Unasema mimi sina nguvu? Mimi sina nguvu kwako. Na sina nguvu kwa sababu univutii. Hivyo visichana hivyo unavyovisema huko nje. Sijui visichana vidogo vidogo. Yaani hivyo mimi ndo vinavyonipa burudani. Upo? Na wamenipa mpaka jina, wananiita Bakola. Napiga bakola sio mchezo. Afu unakaa unazungumza eti una nguvu. Mimi sina nguvu. Unajua? Wewe usichojua, mimi wewe univutii kwa chochote. Mimi ninachokifanya ni kutimiza tu wajibu. Kwa sababu hizi ndoa zetu zilivyo, mtu sijui mpaka ufe naye. Lakini kama ingekuwa sio hivyo, saizi kila mtu kashafia kwao. Yaani mimi nimalize nguvu zangu kwenye vitu vya kipumbavu? Wewe, siwezi kutoa jasho langu kwa mtu kama wewe.
Kwa hiyo mimi sivutii Mdeme.
Mno.
Sasa ulinioa nini?
Kwa sababu nilikuwa sina hela. Kipindi kile unavyofikiria mimi ningenitaka nani? Mimi niliamua kukuchukua wewe kwa sababu ndo tulikuwa tunafanana. Ndio maana nikaona tu nitafute pa kufia. Ila angalia sasa hivi nilivyojipata. Irene, nanyoosha bebe kali. I say, kuna watoto wakali kishenzi. Yaani sio poa.
Hivi unajua kuna maneno ya kumwambia mwanamke Mdeme? Unaongea maneno yanachoma. Yanafanya moyo wangu unavunjika vunjika Mdeme.
Vunjika? Sasa ukivunjika mimi naumia nini? Mimi nimeamua niongee ukweli. Univutii.
Sawa bwana. Ila una maneno yanaumiza sana moyo.
Ndo nyamaze. Ukiendelea kuongea nitakupa zaidi ya hayo niliongea sasa hivi.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Yaani alogundua pombe hilo sijui alikuwa na akili gani. Yaani ameniteka, ameniteka kinoma. Sijui aliwaza nini mpaka akatengeneza mtungi kama hivi tuna enjoy. Nikoshe nyie, mimi napenda pombe mimi. See.
Anaitwa Mudi Muzungu.
Bata boy, sura ya mama, miguu ya bata.
Nakuwa napata vitu vyako hapa.
Nipo hapa napiga vitu vyangu. Wanaokunywa enesi na sisi tunaokunywa ulanzi, kulewa ni kule kule, wasitupandishie sauti.
Nakubali kaka.
Karibu.
Asante bwana Mudi. Samani, unajua kuna vitu kama sivielewelewi hivi. Hivi mara mwisho kutoka nyumbani kwako ni muda gani?
Mimi kule nishaondokaga. Hapa nilipo nina kama siku 7. Nipo kwa Bitausi. Nipo na enjoy mwenyewe na bili yangu ni ndefu sana. Kwa hiyo nikisema niiwe mbali na bili yangu naona kama nitadhulumiwa. Kwa hiyo nipo hapa, kule nyumbani mimi sipo.
Unajua unachekesha sana Mudi. Maana ile jana natoka dukani napita nyumbani kwako namuona mwanaume anaingia ndani kwako.
Unajua sielewa mwanaume nyumbani kwangu yani vipi yani?
Jana usiku nimemwona mwanaume kaingia nyumbani kwako. Tena na mlango amefunga. Sasa unavyoniambia kwamba hujaonekana wiki nzima, ndugu yangu utakuja kugongewa.
Kwa hiyo wewe umekaa na Cindy mkasema ni njia gani tunaweza tukalikamata ili paka likarudi nyumbani, mke wangu anikamate anidunde, si ndivyo? Ndio mlivyokipanga wewe na Cindy. Sasa msichokijua mimi ni genius, educated man. Plani zote mnazopanga ili mimi nikamatwe na Cindy nidundwe, hey, mmefeli. Lakini hata kama ni kweli sijui nini, Cindy ni mwanamke ambaye kwangu mimi achomoi, apinduki, amekufa ameoza. Hata ukibararua moyo wake pap, paka linaonekana hivyo, limetulia. Kwa ni mwanamke ambaye na enjoy, na furahi, ananielewa, ananipenda na si niongee nini kuhusiana na Cindy. Tafuteni njia nyingine. Kwa hiyo mmefeli.
Eti ila mimi kazi yangu imeshaisha kwa sababu nilikuwa nakupa taarifa tu hapo juu yako, uamini au usiamini, ila kuwa makini utagongewa Mudi.
Weo, yo, bata hiyo. Imeshindwa plan B. Kudadeki zenu. Yaani mngetulia kwa makini, mngetumia plan B ili paka mngelikamata. Yaani ukilipangia chupa za pombe kuanzia hapa mpaka mlangoni kwa Cindy, umenidaka vizuri laki. Ila hivyo mmenoa. Nataka kutengeza fitina. Oh, kuna mwanaume anaingia kwa Cindy usiku kafunga mlango. Wewe unamjua Cindy kakolanya vizuri anavyompenda Mudi Muzo. Dadeki. Acha ni enjoy na mke wangu, mimi nampenda.
Mati!
Subiri kati anavaa.
Ah, unavaa.
Wewe vipi?
Ndugu wangu. Yaani mwenzio nimekuja nina kiu. Nikasema ngoja tu nichukue soda. Yaani utanisamee shoga yangu bure. Yaani nina kiu na hili joto.
Hata usijali, wewe kunywa tu.
Hii ndo dunia bwana.
Njoo basi ukae shoga yangu tupige hata stori mbili tatu.
Ningepiga shoga yangu, lakini sasa niko na manyanya.
Oh. Kumbe bwana shemeji yuko ndani.
Hey, kwa hiyo akiondoka nitakushtua uje tuongee.
Sawa basi hamna shida. Haya poa.
Haya, sawa, bye.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani msione nalewa, ndiyo maana nalewa.
Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah.
Vipi?
Ah, kasi huyo. Amekuja ananiambia anataka tupige pige story. Kwa hiyo nimemwambia niko na manyanya. Akitoka nitamtafuta.
Kwa hiyo ndo bado mna mazoea ya mtu anaingia tu ndani kwa mtu kama anaingia chooni.
Ah, si unajua ndo maisha ambayo tumejiwekeaga tangu nyuma. Kwa hiyo kawaida tu.
Hapana. Saizi maisha yako yamebadilika. Sawa, eh? Status yako ikichange na lifestyle yako inatakiwa ichange. Huo ndo mfumo wa maisha. Kwa mwanzo ilikuwa ni rahisi na ni kawaida kwa sababu ulikuwa unaishi peke yako. Lakini saizi maisha yako ni kama unaishi na mtu. Na unajua maisha ya kuishi na mwanaume ndani jinsi yalivyo. Muda wote kinaweza kikawaka. Na sisi wanaume vitu vikiwaka uchagui, tunaweza tukaanzia sebleni kesho, tukaanzia jikoni. Sasa kama alishazoea kuingia tu kama anaingia chooni akitukuta katikati ya safari na kuwahi. Sikuzalilika huko. Kwa kutengeneza utaratibu. Na yeye lazima aelewe pia kwamba saizi wewe sio single. Saizi unaishi na mtu. Kwa lazima uwe na respect kama nyumba ambayo wanaishi watu ambao wana mahusiano. Itakusaidia sana.
Sawa, alafu nafikiri tangu unaniambia yale maneno siku ile. Nafikiri hata namzingatia basi. Tunajaribu kumkwepa kwepa hivyo hivyo kidogo kidogo.
Nani?
Mke wako.
Oh. Nipe sijui kuna nini tena?
Yes, hello. Naitwa Matilda. Mimi ni mke mwenzako.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba